Mfahamu Roy Cleveland Sullivan, binadamu aliyepigwa shoti ya umeme wa radi mara 7 na kuishi, Waingereza wanasema kusurvive. Roy Cleveland Sullivan, huyu bwana alikuwa mwangalizi wa hifadhi ya Amerika katika hifadhi ya kitaifa ya Shenandoah huko mjini Virginia. Na katika miaka 1942 hadi 1977 Roy alipigwa na shoti ya umeme mara 7, lakini kote alinusurika. Unaweza ukahesabu ni miaka mingapi kuanzia huo mwaka 1942 hadi 1977 na ukagundua kuwa ni miaka karibuni 35 hivi. Sasa ndani ya miaka hiyo 35 Bwana Roy alipigwa shoti mara 7 na kusurvive. Imagine huyu mtu ni binadamu wa aina gani? Sasa huku mbele utaendelea kufahamu hizo shoti 7 ziligawanyikaje mpaka kumpata Roy ndani ya miaka hiyo 35. Twende pamoja, mimi naitwa Tausi Khalifa. Kwa matukio hayo yote yalimsababishia Roy Sullivan kupewa jina la utani na watu, ambalo jina hilo walimuita kondakta wa umeme wa binadamu kwa sababu ya matukio yake hayo ya kupigwa na shoti na kusurvive. Lakini wapo wengine waliomuita kwa jina la fimbo ya umeme wa binadamu, wakimaanisha kiboko ya shoti ya umeme. Roy Sullivan alitambuliwa na Guinness World Records kama mtu aliyepigwa na radi mara nyingi zaidi kuliko mwanadamu mwingine yeyote yule. Alizaliwa katika mji wa Greene na Virginia iliyopo mashariki mwa Amerika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1912. Na huu mji wa Greene unatajwa kuwa ni sehemu ya Metropolitan Statistical Area. Roy alianza kufanya kazi kama mgambo katika hifadhi ya kitaifa ya Shenandoah mnamo mwaka 1936. Roy alielezwa kama mtu aliye na asili ya ugumu, yaani mtu mgumu hivi, aliye na nguvu ya asili ya mwili, na inaelezwa alikuwa na uso imara, yaani wenyewe wanasema he was described as a brown man with a broad and rugged face. Alifananishwa na mwigizaji Gene Hackman. Hali yake ya kupigwa na radi mara kadhaa ilimsababishia kuepukwa na watu, yaani watu walimuogopa hata kumsogelea na kukaa naye, kwa sababu waliamini endapo angekaa naye basi radi ingetokea na kuwadhuru. Yaani naweza kusema walikuwa wanamwazia yeye kama kivuta radi hivi. Hali hii ilimhuzunisha sana Roy kwa sababu kutengwa na watu sio kitu kizuri. Hakuwa na furaha kabisa. Katika hadithi yake anasema kuna wakati aliwahi kukaa na mgambo mkuu wakiwa wanatembea sehemu wenyewe. Basi ghafla umeme wa radi ukapiga, lakini ni kwa mbali. Basi hali hii ilisababisha yule mgambo mkuu mwenyewe anamuita chief kukimbia kwa kusema tutaonana baadaye, akimaanisha hawezi kuendelea kuongozana na yeye tena. Do, unaweza ukaimagine mtazamaji, hivi ingekuwa ni wewe ndo Roy, ungefanyaje au ungejisikiaje? Roy alikuwa akipitia wakati mgumu sana. Lakini bwana Roy Sullivan aliishi hivyo, na katika safari yake ya maisha ilifikia kikomo. Asubuhi ya Septemba 28 mwaka 1983, Sullivan alifariki, na alifariki akiwa na umri wa miaka 71. Sababu za kufariki kwake sio radi, bali alifariki kutokana na jeraha la kupigwa risasi ya kichwa. Na mpaka leo kofia zake mbili za mgambo zimekuwa kama kumbukumbu. Zinaonyeshwa kwenye majumba mawili ya maonyesho za Guinness huko New York City na South Carolina. Sasa twende tukaangalie hizo shoti 7 za umeme wa radi zilikuwa zikimpataje Roy na ni kwa nyakati gani? Je, ni wakati mmoja au nyakati tofauti tofauti? Hizo shoti zote 7 zilikuwa zikimpata kwa nyakati tofauti tofauti. Shoti ya kwanza ya umeme wa radi ilimpata Roy mnamo Aprili mwaka 1942. Siku hiyo alikuwa akijificha kutokana na mvua.
mvua iliyoambatana na ngurumo. Basi Roy yeye akajificha katika mnara uliojulikana kama Fire Lookout Tower. Mnara huo ulikuwa umejengwa upya na haukuwa na lightning rod, yaani kinga ya umeme au kinga dhidi ya radi, unaochimbiwa chini ya ardhi na unakuwa na matirio ya kopa na aluminium. Kikawaida hii hata katika nyumba zetu tunashauriwa tuweke ili kujikinga dhidi ya radi. Radi ilipiga wakati huo mara 7 au 8 na kusababishia ndani ya mnara huo kuwaka moto, na moto huo ulikuwa ukiruka kila mahali. Kitendo hicho kilimsababishia Roy kukimbia, lakini hakufika mbali, ni umbali wa miguu michache tu, akapokea shoti ya hatari. Shoti hiyo aliichukulia kama kitu kibaya zaidi ambacho hakijawahi kumpata maishani mwake wala kukihisi. Basi ilichoma kando ya mguu wake wa kulia na ikagonga katika vidole vyake vya mguu na kuacha shimo kwenye kiatu chake. Lakini mnamo mwaka 1969 alipigwa tena na radi, na hii ilikuwa mara ya pili. Alipigwa radi wakati akiwa kwenye lori lake. Tangu shoti yake ya kwanza mnamo mwaka 1942 alikaa miaka 27 tu na kupata shoti ya pili. Alikuwa akiendesha lori hilo kwenye barabara ya mlima. Imezoeleka bodi la chuma la gari kawaida huwalinda watu walioko ndani ya gari, lakini kwa hali ya radi ya siku hiyo haikusaidia chochote. Umeme ulianza kugonga kwenye miti ya karibu na baada ya hapo ukaenda kwenye dirisha lililofunguliwa la lori ambapo alikuwepo Roy. Radi hiyo ilimfanya Roy Sullivan kupoteza fahamu, lakini pia moto wa radi wa safari hii ulipelekea kuteketeza kwa kuchoma nyusi, kope na nywele zake zote. Basi lori lake lilipoteza mwelekeo na kuendelea kutembea lenyewe bila mwongozaji na baadaye kusimama karibu na ukingo wa mwamba. Shoti yake ya tatu ilitokea Julai mwaka 1970. Huu sasa ni mwaka mmoja tu tangu itokee shoti yake ya pili. Roy alipigwa akiwa katika yadi yake ya mbele. Yadi ni kama kwenye eneo la makazi. Yadi ni kama bustani ya mbele kwenye nyumba. Basi radi iligonga kwenye transformer ya umeme iliyokuwa karibu na ikarukia kwenye bega la Roy la kushoto na kumsababishia kuungua. Shoti ya nne ilikuwa mnamo mwaka 1972. Ni miaka miwili tu tangu kutokea kwa shoti yake ya tatu. Roy alikuwa akifanya kazi ndani ya kituo cha mgambo katika hifadhi ya kitaifa ya Shenandoah, na huko ndipo alipopigwa radi tena. Radi hii ilipiga ikafikia kwenye nywele zake tena kwa mara ya pili na kuwaka moto. Alijaribu kuzima moto wake kwa koti lake akiwa anajipiga kichwani mwake, kisha akakimbilia chooni ili kujimwagia maji, lakini hakuweza kutoshea chini ya bomba la maji, na kwa hivyo akatumia kitambaa kilicholoa maji badala yake. Ingawa hakuwa mtu mwenye hofu, lakini baada ya shoti ya nne alianza kuhisi kitu na kuamini kwamba nguvu fulani ilikuwa ikijaribu kumwangamiza na kupelekea kupata hofu ya kifo. Kwa miezi, kila alipopatikana na dhoruba wakati akiendesha roli lake, alikuwa akivuta na kulala kwenye kiti cha mbele hadi dhoruba ilipoisha. Pia alianza kuamini kwamba kwa namna fulani alivutia umeme hata ikiwa atasimama katika umati wa watu, na hivyo kupelekea kubeba maji kila muda ikiwa nywele zake zitawashwa. Mnamo Agosti 7 mwaka 1973, wakati alipokuwa nje kwenye doria katika bustani na alikuwa ndani ya roli, Sullivan aliona wingu la dhoruba likiitengeneza na akaondoka haraka, lakini wingu lile baadaye lilionekana kumfuata bila yeye kujua. Basi alikaa na mwishoni akaamini kuwa wingu limeisha na kuamua sasa kutoka nje ya lori lile. Kumbe muda mfupi baadaye radi ikapiga na haikumwacha salama. Hii ilihesabika kama shoti ya tano. Alipigwa na umeme wa radi. Safari hii alisema kuwa kweli aliona bolti iliyompiga.
Radi ilishuka chini ya mkono wake wa kushoto na mguu wa kushoto na kugonga kiatu chake, kisha ikapita kwenye mguu wake wa kulia chini ya goti. Basi akawa bado na fahamu zake. Roy alitambaa hadi kwenye lori lake na kumwaga maji ambayo kila wakati alikuwa akiyaweka hapo kwa ajili ya kujihami. Shoti ya sita ilitokea mnamo Juni 5 mwaka 1976. Radi hii ilijeruhi mguu wake. Hii pia iliripotiwa kama shoti ya tano ile ilivyokuwa. Aliona wingu, akafikiria kuwa inamfuata, akajaribu kukimbia lakini akapigwa. Hata hivyo nywele zake pia ziliwaka moto tena. Katika shoti yake ya radi ya mwisho, shoti ya saba, ilitokea siku ya Jumamosi asubuhi mnamo Juni 25 mwaka 1977. Roy alipigwa na radi wakati alipokuwa akivua samaki kwenye dimbwi la maji safi. Radi iligonga juu ya kichwa chake, ikachoma nywele zake kwa moto, kisha ikasafiri chini na ikachoma kifua chake na utumbo. Haikuishia hapo. Roy aligeukia gari lake wakati huo huo na kuona kitu asichokitarajia kutokea. Kitu hiki kilikuwa ni mnyama dubu. Mnyama huyu alisogelea dimbwi lile la samaki na kujaribu kuiba samaki. Roy alipomuona akawa na nguvu na ujasiri wa kumpiga dubu na tawi la mti, licha ya kuwa amepigwa na radi muda huo huo. Shoti zote saba zilirekodiwa na msimamizi wa hifadhi ya kitaifa ya Shenandoah aliyeitwa R. Taylor Hoskins. Lakini hata hivyo hakukuwahi kuwepo na shoti yoyote ya radi kuripotiwa na hakukuwahi kuwa na msimamizi mwenye nguvu katika hifadhi ya kitaifa ya Shenandoah kwa nyakati nyingi kama Roy Sullivan. Pia Roy Sullivan mwenyewe aliwahi kukumbuka kwamba mara ya kwanza alipopigwa na radi haikuwa mnamo mwaka 1942, lakini ilikuwa mapema zaidi alipokuwa mtoto. Alikuwa akimsaidia baba yake kukata ngano shambani, na hapo ndipo radi ilipiga katika jembe lake alilokuwa akivunia. Lakini radi hii haikumdhuru. Unaweza kusema alipigwa na shoti za radi mara 8 ya utotoni na hizo 7 za ukubwani. Lakini mke wa Roy pia alipigwa na radi mara moja. Wakati dhoruba hilo lilipomfikia, alikuwa nje. Alikuwa akianika nguo kwenye yadi yao ya nyuma, yaani bustani yao ya nyuma. Mumewe alikuwa akimsaidia wakati huo, ambaye ni Roy. Lakini yeye Roy alivyoona dhoruba hilo, alikimbia na kumwacha mkewe na kupelekea kutojeruhiwa. Naam, huyo ndiye Roy Cleveland Sullivan, binadamu aliyepigwa shoti ya umeme wa radi mara 7 na kuendelea kuishi. Mpaka kufikia hapo mimi sina tena la ziada. Endelea kufuatilia chaneli yetu, pia usikose kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Kwa maelezo zaidi utayapata chini ya video hii. Langu jina ni Tausi Halifa. Kwa heri.